Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu ambapo tunaenda kuendelea na kile ambacho tulikuwa tushaanzisha jana, lakini kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutujalia neema hii ya Uislamu na vile vile kutupatanisha tena katika jioni hii na kumtakia rehma na amani za Mwenyezi Mungu tuweze kufikia mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika karibuni tena katika show yetu ya leo ambapo kwa leo tunaendelea na sehemu ya pili ya hoja ambayo tulianzisha jana tuliyokuwa tukiangalia katika sura ya 4 aya 157. Lakini kabla tujaendelea sana, pengine kwa hii nimekuwa napata messages saa hizi, ndio maana kidogo tukachelewa. Kuna watu wanataka hiyo link ya kuweza kujiunga na WhatsApp group, kwa hivyo nimeipin hapo kwenye messages. Kama uko kwenye comments unaweza kuingia kuchukua hiyo link pale na ukaweza kuingia kwenye group. Huko ndio tutakuwa tunatuma notes. Hii masomo au mafundisho ambayo tunao saa hizi na hii jinsi ambavyo tutakuwa aya zote na hoja zote ambazo nitakuwa nikipeana, kwa mfano ile notes za jana pamoja na hizi za leo, inshallah zitakuwa kwenye group, inshallah tazituma kwenye group. Kwa hivyo kama haukubahatika kuandika, lakini utapata at least notes ambazo zitaweza kukupatia muda wa kuweza kuendelea kufahamu kilichopo au kilichomo katika hizi hoja ambazo tutakazokuwa tunaziraise. Lakini kwa sasa anayetaka kujiunga unaweza tumia hiyo link. Na naona kidogo network yetu kidogo iko chini, wacha nikaishughulikie mara moja kwa sababu naona imeenda chini, network connection yangu iko chini.
Ndio. Angalia nini? Angalia nini?
Wi-Fi ndio nitafuta.
Unaiona?
Naam, nilikuwa nashughulikia kidogo connection hapa, nilikuwa nimepata signal ya kwamba connection haiko sawa. Kwa hivyo kitu moja ambayo tunaweza, lakini sasa naona ni kama tumerejea. Kwa hivyo inshallah tutaweza kuendelea pale tulipoachia jana, na ningependa ndugu yangu kama unaweza kutufungulia tena ile Qur'ani sura ya 4 aya 157, kwa sababu hiyo ndo theme au ndio main verse ambayo tumekuwa tunahusika nayo kwa jana na leo, kisha tutaingia katika ile aya ya pili ambayo 355, lakini italingana na kama muda utaweza kuturuhusu inshallah. Ila kwa saizi kwanza tusomee hiyo sura ya 4 aya 157 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu Nisa sura ya 4
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, Farhan Muhammad.
aya 157.
Naam.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu kama jana tulivyoangalia anatupatia identity ya Nabii Isa katika aya hii kwa ajili ya wao kusema ya kwamba wamemuua Isa ibn Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubisha,
Inasema hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Kwanza hii sehemu ya kubabaishiwa mtu mwingine nafikiri ndio ile ambayo tuliiangalia sana kwa urefu siku ya jana, na leo nikasema kwamba tutakuja tuangalie evidence kwa nini tunasema kwamba Nabii Isa au Yesu hakusulubiwa, na nikawa nimetoa andiko la Wakorintho wa kwanza 15, tunaanzia 15 hadi 17.
15 17, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 15 17.
15 15.
15 15.
Na kuanzia 15 tunaenda hadi 19 au hadi 20.
Inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Aha.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumetumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Sasa hapa kwa mujibu wa andiko hili ambalo tunalipata katika Wakorintho, ni andiko ambalo watu wengi wamelizoea, na basis ya hii andiko ukiangalia pale anaposema kwamba naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mwenyezi Mungu. Hii ni miaka kabla Qur'ani haijafunuliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayari kulikuwa na the sense of doubt, kwa sababu hakuna vile ingewezekana Paulo afike mahali aanze kutetea habari za msalaba kama ingekuwa ni za hakika na ni Qur'ani tu ndio imekuja kukataa. Inamaanisha from those days before even the Quran tayari kulikuwa na shaka na jambo hili, na aliyekuwa anaeneza kama tulivyoangalia jana ni Paulo mwenyewe ndio alikuwa ameleta habari za kueneza msalaba, ili anapoeneza habari za msalaba yeye mwenyewe aweze kuwa mtume, alafu Nabii Isa awe ni Mungu, kwa malengo ya kumpinga huyu Yesu, sio kwa malengo ya kumtetea. Kwa sababu Yesu alipokuwa hapa duniani katika Yohana 17:3 alikuwa anahubiri habari za Islamic monotheism, au unaposema hivyo ni kwamba itikadi ya Mungu mmoja. Anaposema kwamba uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo ndiye mtuma. Sasa Paulo alipokuja na anataka kuintroduce mambo ambayo yatakuwa kinyume cha Yesu, ikabidi Yesu awe ni Mungu ili Paulo awe ni mtume wa huyu Mungu Yesu. Na kisha anapokuwa ni mtume wa Mungu Yesu, huyu Mungu Yesu tena aje afe, afanyike laana ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Paulo na watu wake watakaomkubali katika ile elimu yake aliyokuwa ameileta Bwana Paulo. Na hapo ndipo mahali penye hii injili ya msalaba ilipoanza kuingiwa, pia ikaanza kuingia mashaka. Na ilipoanza kuingia mashaka katika enzi hizo za wakati wa Paulo, anasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu tayari anajua kuna uongo. You cannot start defending something the truth. Kwa mfano mtu akakuuliza mara moja, mtu akaniuliza mara moja, unaitwa nani? Nitasema mimi ni Ibrahim. Baada ya siku tatu siwezi anza kusema unajua hii Ibrahim ule jamaa hakuamini. Kama ingekuwa ni ya uongo ndo sasa itabidi nianze kuexplain vile hii Ibrahim pengine ule jamaa hakuamini. Sasa kwa sababu pia habari za msalaba from the word go hazikuwa na ukweli wowote, Paulo akaanza kuitetea kabla hajashukiwa, kabla hajaulizwa maswali, akaanza kusema na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu ya kwamba alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Kisha akajaribu kuifabricate au kuifanya ionekane kidogo soft anapoingia katika aya ya 16 hapo hapo katika hiyo Wakorintho kwanza 15:16.
16 inasema, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Naam, naona kuna ndugu yetu Ambar J Abdallah, karibu sana. Tulikuwa kidogo tulichelewa kwa sababu ya mitambo, lakini sasa tumerudi. Kisha pia kuna ndugu yetu Gizo from South Africa, karibu sana. Tuko pamoja na tuendelee kuwa pamoja. Na wote ambao mnajiunga, kuna kile link ambayo iko pale chini, iko pale nimeiweka katika nini, nimepin hiyo link. Mwenye anataka kujiunga na group ya WhatsApp, you can use that link ambayo iko kwa comment ya kwanza hapo. Na pia kama mna maswali unaweza kuweka kwenye comment section. Na tunaendelea katika aya 16, Paulo akawa anajaribu kuficha ule ukweli ambao ulivyo, akijaribu kusema kwamba ikiwa wafu hawafufuki, basi Kristo naye hakufufuka. Na pia hii bado ni eye opener. Kufikia saa hizi kweli tunajua kutakuwa na kiama ya wafu, the day of resurrection. Hiyo ni siku, the day of judgment. Wafu wote baada ya kuwa kila nafsi ishaonja mauti, kisha wote tafufuliwa, na wa motoni waende motoni, wa kwenda peponi waende peponi. But at the moment hatufufuani, hawako. Kwa hivyo in other words, Paulo ana admit the fact that Kristo, hiyo habari za kufa na kufufuka si kweli, and at the same time anatumia kama disguise ya kujificha ndani kwamba inafaa tuweze kuchunguza kwa sababu hatuelewi kunaendaje, au ili yani anajaribu kuficha at the same time kufichua.
Ametucheza huyo, ametucheza huyo.
Mwalimu unashangaa. 17.
Inasema, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, imani yenu ni bure.
Naam. Soma ilivyoandikwa. Yes, yenu. Unaona, inapofika kwa imani hajiweki katika ile category.
Anajitoa.
Inapoanza 15 yuko katikati ya hiyo category, anasema sisi. But inapofika kwa imani akajitoa, anasema imani yenu ni bure. Yake ni tofauti kabisa na watu wenye wanaamini huo msalaba. Na ndio maana anasema kama Kristo hakufufuka imani yenu ni bure.
Ni bure.
Yeye yake iko correct tu. Ya hao wenye kumfuata ndio anaona itakuwa ni bure. Ehe.
Mngalimo katika dhambi zenu.
Na kisha bado mko katika dhambi zenu. So hapo hakuna tena the remission of sin. Ile injili yake aliyokuwa anaihubiri katika hii Wakorintho wa kwanza 15, nini Wakorintho wa kwanza ukianzia mwanzo alikuwa anahubiri injili ya msalaba. Imefika mstari chapter 15 anaanza kuruka msalaba na imani aliyowatia watu walioamini hiyo msalaba. Endelea.
Inasema, na hapo nao wao waliolala katika Kristo wamepotea.
Naam. Aha. Na kisha wao waliolala katika Kristo wamepotea. Sasa yeye mwenyewe ndio anashuhudia kwamba waliolala katika Kristo wamepotea. Na tukirudi katika kweli, hii habari ya msalaba kwamba ndio imekuja ili watu wapate msamaha wa dhambi, hakuna. Hata Yesu mwenyewe he never preached about the message of the cross kwamba ndio itakuja kubeba kuchukua misalaba ya watu, madhambi ya watu. Na ndio maana Paulo anajua huu ukweli vizuri, anaamua kwamba wamepotea. But hata leo ukamwambia kwamba wamepotea kwa amani habari za msalaba, bado Mkristo atapinga tu. But sasa ukiangalia the gospel ambao wanahubiri saa hizi, wakisema kwamba lazima Muislamu uamini Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, hiyo injili wameitoa wapi? Na wanasema ndio ya uzima wa milele. Kwa Biblia hakuna. Na hii ni kuambia kwamba ni namna ya kuvunja hoja, ndio vitu ambazo tunasoma kwa saizi. Hii haina andiko. Hii hoja ambayo nakupa jinsi ya kuivunja. Mtu yoyote anapokuambia uamini Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, muulize wapi imeandikwa Yesu atakuja kufa kwa ajili ya dhambi za watu. That verse does not exist. Hiyo ni mahubiri. Lakini kwa maneno ya Bwana Yesu hakuna andiko kama hilo. Andiko ambayo Yesu anapeana kama key to everlasting life, eternal life, yenye wanakazana kutuhubiria kila siku ya kwamba tuamini Yesu tutapata uzima wa milele. Hiyo ndio ambayo Yesu anahubiri ni katika 17:3 Yohana. That's the true gospel. That's the true way to eternal life ambayo Yesu alihubiri. Hakuna Mkristo hata mmoja anahubiri hiyo. Watakujia tu na Yohana 3:16, na hata yote Yohana 3:16 it has nothing to do with Jesus. Na nitaiprove maybe katika haya masomo au leo inshallah.
17:3 kitabu cha Yohana.
Naam.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na uzima wa milele ndio huu. Ehe. Ehe. Naam. Yesu mwenyewe anasema uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hii katika tukiangalia kwa dispensation of the prophets, wakati wa Nabii Isa, wakati wa Nabii Isa ilikuwa ni umma wake walikuwa wanasema la ilaha illallah Isa Rasulullah, ambao ndio hii tunaisoma katika Yohana 17:3.
Isa Rasulullah.
Lakini hakuna mahali wamesema kwamba uzima wa milele ni kujua kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu mwenyewe hakufunza hivyo. Na hata ile Yohana 3:16 ambao wanaipenda, ningependa usome tu, so ni compile pamoja ndio turudi kwa msalaba vizuri tukiwa na this in mind.
Wacha nisome kwa mafundisho ya watu. 16 3:16 kitabu cha
Yohana 3:16. Oh, and then the John chapter 3 verse 16, na hiyo ingine ilikuwa ni John chapter 17 verse 3, and we started with the First Corinthians chapter 15 verse 15 up to 19. Nafikiri ni hizo maandiko tatu tu tumesoma kwa wale ambao ndio mmeingia.
ndio wameingia.
Na vile vile nawakumbusha tu kwamba kuna link hapo ambayo iko the first comment nimeiweka pale. Hasa Dube, wa alaikum salam. Halo kulo, naona umeshafika pia, karibu sana. Ndio nasema hapo kuna link katika comment ya kwanza, nimeipin hiyo link in case unataka kujoin ile class ya online ambayo tuko kwa WhatsApp, ambao hii maneno yote naongea na ile ya jana, kuna notes I'm compiling for you people. Sasa kama uliandika au kuandika, usiwe na wasiwasi. Hii hapa nawapatia ni theory, but kuna notes ambao na prepare. Ukitaka kuweza kuwa unapokea notes za hizi classes zetu za kila siku, tumeamua inshallah itakuwa ni kuanzia saa 3. Alsam, wa alaikum salam. Kila saa 3 tutakuwa tunaendelea, lakini notes za somo kama ya leo inshallah, kuanzia kama somo ya kesho, notes mtazipata before the lesson, so that itakuwa inakusaidia wakati unapoendelea nayo, una counter check with your notes, ile kitu ambayo tunasema inabaki ina stick kwa kichwa vizuri, inakuwa ni rahisi sana kwamba utaweza kukumbuka hata ukiingia katika field ya dawa inshallah. Nafikiri tuko pamoja kwa hilo inshallah.
Kwa hivyo hiyo link ni ya muhimu sana kama unataka kuendelea na hizi lessons na uko unapata notes, hiyo link utaweza kuichukua, utaclick au utaikopi baadaye, utaingia katika hiyo WhatsApp group. Ndio watu wameanza kuingia kwa sababu tumeanza tu inshallah. Usiende ukaangalia group ina watu 7, 6, 8 ukasema haina watu katoka. That is where we are. Kwa hiyo group ndogo tu, kwa sababu tunaweza kuwa tuko wengi lakini sio wengi ambao wanaenda kufika mpaka mwisho. Lakini sisi ambao tumeamua kujitahidi kuwepo, tuendelee kuwepo inshallah, na tutafaidi na tutaweza pia kuwafaidi wengine ambao wasiojua kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwa kuweza kuwafikia na ile neno la kweli. Kwa hivyo acha tusome hili andiko nishikanishe na ile tukiendelea.
Sasa 3:16 kitabu cha Yohana ambayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yes. Naam. Naam, amin amin. Alo kulo, nimeona ujumbe wako. Mwenyezi Mungu naye pia fully reward you for also attending this lesson and also for taking the message to the others. Hapa katika Yohana 3:16 pia wanatumia andiko hili, lakini Yohana 3:16 haijataja msalaba, haijataja kifo cha Yesu. Imesema kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda sana ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Ingawaje tunasema kwamba sisi hatuamini kama alimtoa mwana, lakini tuseme kwa mfano hiyo andiko kama ndio ingekuwa ndio reason ya wao kuamini hivyo. Yesema akamtoa mwanawe wa pekee ili yoyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ni hivyo ndivyo ndio andiko inasema.
Hivyo ndio imesema.
Ndio hivyo.
Haijasema ili yoyote atakayeamini ya kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zake. That is a preaching. Hiyo ni mahubiri.
Hiyo ni mahubiri. Hiyo ni propaganda.
Sio andiko. Ndio mahubiri. Na Wakristo ni mahubiri, Waislamu ni maandiko. That is where we are different. Muislamu akishika Biblia atafuata maandiko imesemaje. Mkristo akishika Biblia na ngoja pastor ahubiri, aelewe, atangoja mhubiri atakavyosema kuhusu hilo andiko.
Atafunika ngoje mhubiri.
Naam, naona kuna nilikuwa nataka kujua hivi ukiklik tu unakuwa umeshajiunga au vipi? Hapana, unapoclick ile link itaenda kwa WhatsApp, kisha kwenye WhatsApp itakuuliza kama unataka kujoin. Hapo sasa ndio uta click join group. Yaani ukiklik inakusaidia kuenda kwa WhatsApp. Ila hiyo unaweza kuifanya wakati huu au in case itakushinda kabisa, kama utakuwa umeshindwa katika zile link ambazo ziko katika maelezo ya video hii, click any of them, nitaipata baada ya live hii, alafu nitakusaidia kukuunganisha kwa group inshallah. Na karibuni sana, naona Junior The Boss pia umeshafika, dada yetu Hafsa Kirao naona pia umeshafika, wa alaikum salam. Karibuni sana. Hapa na tulikuwa tunasema kwa wale mnaoingia ni kwamba tumeamua kwamba itakuwa ni vyema zaidi. Nafikiri wale ambao tayari mlikuwa mnapata alert za group za hii kipindi, nimewatumia link fulani hapo ya group. Ndio nilikuwa naeleza, na hiyo link pia iko hapa kwa hii live. Ukitaka kujiunga na hii ili uweze kupata notes. Kwa ajili ya maneno kuyasema tu na ukose notes, mengine ataingilia huku yatokee kule upande mwingine. Lakini tumeamua kwamba every lesson tutakuwa tunapeana notes. Hii ya jana tulianza bila notes, ya leo pia imekuwa bila notes, lakini inshallah Mungu akipenda, kesho asubuhi wote mtakaokuwa mmeingia katika hiyo group mtapata notes za jana na hizi za leo, na inshallah kila time tutakuwa tunatuma notes before somo lenyewe. Kwa mfano somo ambalo tutakuwa nao kesho jioni, in case hatutakuwa na mjadala, kwa ajili kuna mchungaji anataka tufanye debate kesho jioni, bado mada itakuwa ni hii ya msalaba. Inshallah kama atakuwepo basi notes za mtazipata kesho kutwa ya hiyo somo ya kesho kutwa, na kama atakosa kufika, notes zile ambazo tutatumia kesho basi tutazitumia kwa somo la kesho inshallah. Kwa hivyo hakikisha umeingia kwenye group ili uweze kupata notes hizi, itakusaidia sana. Kwa hiyo tuna series ya elimu ya hii mafundisho ya dawa ya kuwafikia wasiokuwa Waislamu, na ambao ni mengi sana ambao nafaa tuyajadili. Kuna tauhid, kuna the person of Jesus, kuna Uislamu ndani ya Bible, kuna nguzo tano za Uislamu katika Biblia, zile six articles of faith za Uislamu katika Biblia, how to defend accusations against the prophet, how to defend accusations against the holy book of the Quran, how to defend the accusations labeled against Muslims. Yani tuna mambo mengi ambayo yanakuja na hizi zote zitakuwa in notes form, lakini kwa live ya YouTube siwezi kuweka notes pale mkaandika, but nimeamua kwamba itawafanyia kazi rahisi, nitawaandikia I compile for you. Kazi yako itakuwa ni kuitumia kusoma and then uifanyie kazi kule katika the field of dawa, na Mwenyezi Mungu awajalie wepesi katika hilo inshallah. Sasa tunarudi katika pale tulikuwa tumefika. Nikisema hii injili ya kusema kwamba Yesu kafa ndio watu wapate uzima wa milele haipo.
Yesu mwenyewe hakuwa nayo, wanafunzi wa Yesu hawakuwa nayo, bali kama tulivyoangalia Paulo ndio kaileta. Na katika kuileta kwake alileta na vitu viwili. Alianza na kejeli, kisha akamlaani Yesu mwenyewe. Kwa mfano Wagalatia 3:1.
Kitabu ni cha Wagalatia 3:1.
Naam.
Inasema, enyi Wagalatia, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga?
Naam. Kuna kitu umeruka.
Inasema mwalimu, enyi Wagalatia msio na akili.
Unaona, anaianzia kwamba enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Kwa hivyo hapa amekusudia hao anaongea nao kwanza hawana akili. Na sio ajabu ukapata kwamba mpaka leo hii, sipendi kusema hivi lakini ndio ukweli ulivyo. Hii huwa hata wakati mwingine huwa naambia jamaa kwamba kuna vitu mimi husema ingawaje wasitaki kusema, lakini ndio ukweli ulivyo. Because you cannot be a good Christian unless you are confused. Kabla hujachanganyikiwa huwezi kuwa Mkristo mzuri. Utakuwa Mkristo mbaya. Tuna Wakristo wabaya wote huwa wanasilimu. Wakristo waliosoma wote huwa wanasilimu. Wakristo wakianza kujielewa wanasilimu. Lakini ukiwa confused, you'll continue being a Christian. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu this weekend Mungu anakuwa ng'ombe, ni kondoo. Next weekend ni simba. Inaokuja ni mkate, inaofuata ni maji, inaozidi anakuja anakuwa nini kiroro ya kunywewa. Kisha anakuwa ni mkate tena, kisha anakuwa ni mtoto wa Mungu, kisha anakuwa ni mtume wa Mungu, kisha anakuwa ni Mungu, kisha huyo Mungu bado anauliwa. Unless you are confused, hiyo imani itakaaje kwa kichwa yako? Na ndio maana hapa mwenye kuleta habari za msalaba msomaji, acha kushangaa. Ndio unaona anaeleta habari za msalaba, anaanzia kwamba enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Kwa hivyo anybody to believe that there was the cross of Jesus na akakufa msalabani mpaka inafika kwanza kwa mujibu wa mwenye aliwaletea msalaba anasema huyo mtu hana akili.
Huyo hana akili.
Na ndio maana wakati wanaposherekea kufa kwa Bwana Yesu wanaita Good Friday. Imagine mazishi ya baba yako kila ukiikumbuka unasema it was a good day. Sasa huyu ni Mungu wao kafa, wanasema Good Friday.
Hiyo ni kuchanganyikiwa.
Na ndio maana Paulo anaanza kwa kusema enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Kama unaandika that is Galatians chapter 3 verses 1.
It says, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga?
Ni nani aliyewaroga? Kwa hivyo hawa watu tena, ili uamini Yesu amekufa na kufufuka, unakuwa na sifa ya kwamba pengine umerogwa, kwa mujibu wa Paulo mwenyewe. Na kwa nini nasema hivyo? Unajua naweza kuwa nasema hivyo mtu akafikiri nasema tusikiza the next statement. Baada ya kuwa nasema hawana akili na kisha wamerogwa. Hawa watu wasiokuwa na akili na wamerogwa ni watu ambao wamefanyaje?
Ni nani aliyewaloga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu.
Unaona, nyinyi ambaye Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu. Kumbuka hawa Wagalatia sio Wayahudi, hawako sio Wayahudi na huko hata si Israeli. Kwa hivyo kuna mtu kaja kawekea mbele yao Kristo ya kwamba amefanyaje?
Aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa.
Unaona, amekuja akawekea wazi kwamba huyu kasulubiwa, watu ambao hawakumuona, hawakumsikia. Kwa hivyo hawa watu ambao wanakubali kwamba alisulubiwa, kwanza anasema hawana akili, kisha wamerogwa. Na sababu ya Paulo kusema kwamba kama unasema Yesu kasulubiwa hauna akili na umerogwa, iko katika hiyo hiyo Wagalatia 3:13.
Katika 13.
Naam.
Inasema 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Unaona, hao walioambiwa kwamba nyinyi mmerogwa na hamna akili, sasa anaanza kuwarudisha moyo akiwaambia, lakini huyo Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, which means kwanza Torati anapoiweka huyu bwana ni kwamba kuna laana fulani ya Torati ambayo walikuwa ndani yake. Kisha Kristo alipokuja ndio amekuja kuwatoa katika hiyo laana. Lakini sasa hiyo laana yenyewe, hebu malizia hiyo andiko nasemaje kabla tukuje katika
Inasema laana yenyewe. Inasema kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Naam. Sasa Paulo anajua vizuri kwamba kila mtu mwenye kusulubiwa amelaaniwa na Mungu. Na ndio maana akawa anawashangaa watu wajui kwamba mwenye amesulubiwa huwa ni lazima amelaaniwa na Mungu. Akawaambia kwanza hawana akili na kisha wamerogwa. Na hii laana ya kwamba mtu akiwa amesulubiwa, hii laana ipo, ilitokea wapi? Iko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake 22, 23, 21, 23.
Katika 21 23.
Naam.
Nilikuwa nimeenda 32. Inasema 21 23.
Naam.
Mtazamaji, inasema Mzoga wake inasema, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa
Anzia 21, 22. Aha. Na akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa.
akauawa.
Sasa hebu ngoje kidogo. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Haji. Karibu sana. Habari ya Komoro. Nilikuwa Komoro miaka kadhaa iliyopita kule Anjumani na wapi na wapi. Wasalamie sana watu wa Komoro, ndugu yetu Haji. Naam, hapa andiko inasema ikiwa wapo Kristo, ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa.
Inasema
Kwa hivyo ili mtu aende msalabani, kitu ya kwanza hii ilikuwa iko katika Torati. Ile Torati ambayo Paulo ameiita laana. Sasa anachukua laana ile Torati kisha anasema kwamba Kristo ametukomboa katika laana ya Torati. Na hiyo laana ya Torati yenyewe ukirudi nasema ikiwa mtu amefanya dhambi ipasayo kufa. Kwa hivyo inamaanisha hao wauaji wote au wale watu wote waliokuwa wanafaa wafe, wao ndio wako chini ya laana ya nini? Ya Torati. Kwa hivyo Kristo amekuja amechukua mada kesi zao zote ili yeye akufe kwa niaba yao.
kwa niaba yao, yaani wao wabaki wasafi, yeye awabebe.
Yeah. Kwa sababu hiyo kupata mtu kwa msalaba na ndo laana ya Torati ambayo anaizungumzia. Ikiwa mtu amefanya dhambi ipasayo kufa. Na hiyo dhambi ipasayo kufa tunazijua.
Akauawa.
Lazima murder is one of them.
Ni kweli.
Na kuabudu Mungu ambaye sio Mwenyezi Mungu ni ingine. Sasa ukiangalia zile dhambi ambazo mtu anafanya ili aweze kuuawa, hizo dhambi zote hakuna nabii wa Mungu anaweza kuja kufanya. Kwa hivyo that makes hiyo na kuhakikishia kwamba there is no merit whatsoever ya Nabii Isa kuweza kuwekwa msalabani. Lakini sasa ukiangalia laana, endelea na hiyo andiko.
Inasema akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Naam. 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 Sasa hii ni muda mrefu Yesu hajakuja, tayari inasemekana ukimpata mtu msalabani, huyo mtu amelaaniwa na Mungu. Inakuwaje sasa baadaye tuje tukaambiwe kwamba Yesu alikuja akafa msalabani au alikuja akashikwa? Kwani alikuwa amekosea nini? Alikuwa na dhambi gani mpaka aende msalabani? Na hiyo laana, Yesu kama amelaaniwa, inamaanisha kwamba atakuwa sio mtu. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye kulaaniwa anaenda peponi.
Hakuna
Sasa kama alikufa akiwa amelaaniwa, atakuwa anafanya mbinguni saa hizi nini? Kwa hiyo Biblia bado inasema kwamba yuko katika mkono wa kuume wa Mungu.
Mungu.
Huyu aliyelaaniwa.
Huyu ni wao mwingine huyu hajasulubiwa.
In simple terms ni kwamba Yesu hakusulubiwa na wala hajalaaniwa. Hiyo ndio ukweli wa mambo jinsi ambavyo ulivyo. Sasa tukienda katika sura ya 3 aya 55. Kwa hiyo nisema hii tulikuwa tumalizie hapo kidogo, kwa hiyo ukubabaisho mtu mwingine, kisha bado tutakurudi kumalizia hapa katika 457, lakini tuingie katika 3:55 kwa sababu hiyo ni ndio sehemu kidogo tu.
Bado hatujai exhaust. 3:50 na ngapi?
3:55 Qur'an.
55 Qur'ani inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Naam. Naam. Naam.
Hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, nikuhukumuni katika yale mliokuwa mkihitilafiana.
Hapa Mwenyezi Mungu anatuambia tuweze kukumbuka siku atakayomwambia, siku tuweze kukumbuka siku aliposema. Haya ni maneno yalitokea wakati wa Nabii Isa. Siku aliposema, ewe Isa, hakika mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Na hapa wao wanapofika katika aya hii, mara nyingi wakiwa na wale makafiri ambao kidogo wamesoma Kiarabu kidogo, utasikia wanang'ang'ania katika hii ni mtawafika warafiuka ilayya, kwamba inaokuja kwanza ni mtawafika. Nakwambia sasa, ukianza kuenda hivyo unapata kwamba wanachukua ile sasa direct translation, na hiyo mtawafika wanatumia tafsiri za kama Ahmadia. Kuna tafsiri zingine ambazo hazijatafsiri vizuri, wametafsiri tu, na hii ni swala ambalo imetafsiriwa vizuri sana katika kitabu cha tafsiri ya Ibn Kathir. Lakini katika tafsiri hiyo ndio wanaotumia wakati ya kuwa hali ya kuwa Ibn Kathir alikuwa anaeleza, anaonyesha tafsiri mbalimbali ambazo zimetumika katika aya hii. Kwa hivyo wanatumia moja ile ambayo inasema kwamba mimi nitakufisha kisha nitakuinua kwangu.
Wakisema kwamba haiwezekani Nabii Isa angeenda mbinguni kabla hajafishwa kwa mujibu wa Qur'an. Lakini si hivyo. Mwenyezi Mungu amesema ini mtawafika wa rafiuka ilayya. Yeye mwenyewe ndo anajua vile atakavyomtimizia muda wake wa kuishi na kisha atamnyanyua, atamleta kwake.
Na kisha atamleta kwake.
Kwa hivyo muda wake wa kuishi bado mpaka sasa. Na hapa kwa hii swali ambayo huzuka hapa mara nyingi, wanasema ati oh, kwani kama ni hivyo basi mbona uko mbinguni, atakufa lini? Haina tatizo, kufa atakufa tu, kila mtu siku ambayo alipangiwa. Kwa mfano Qur'ani imesema kullu nafsi dhaikatul maut. Tumekufa, mimi na wewe ambao tunaangaliana sasa hivi. Mimi niko huku nyuma ya kamera, wewe uko nyuma ya screen, tunaangaliana, tumekufa, hatujakufa. Does that mean that the Quran is short of his words? No. Time yetu ikifika tutaondoka. Lakini so long as bado tupo. Na pia Nabii Isa yake bado haijafika, yupo.
Yupo.
Sasa hao wanakuwa na shida sana kuamini kwamba Yesu yuko hai, na kila siku wanatuhubiria kwamba sisi Waislamu tuweze kumwamini yeye Yesu ndio tutakuwa na uzima wa milele. Mimi hapa huwa nashangaa, na hata ndugu zangu, dada zangu mnaonisikiza kwa saizi, hebu try to ask your friends huko ambao si Waislamu, waulizeni huyo mtoto wa huyo Yesu ambaye wanataka tumwamini. Kati ya Muislamu na Mkristo, nani anaweza kufundisha mwingine kuhusu Nabii Isa? Kwa mfano sisi katika Qur'ani, toka wakati wa mimba yake, mama yake amebeba ujauzito wake mpaka akijifungua, mpaka siku ya kwanza anaanza kuongea akiwa mtoto, tuko na Nabii Isa tu, tumeenda naye, tunajua mpaka grandparents wa Nabii Isa wote tumeambiwa katika Uislamu.
Japo Biblia ni kitabu ya mastori, lakini haina hiyo.
Hivi Biblia kitabu ya mastori, lakini hiyo story ilisahau. The only story inakuja kutuletea, kulikuwa na mwanawali bikira alikuwa mposo na mtu wa mbari ya Daudi, jina lake Yusufu. Jina la bikira huyo ni Mariamu. Akatokewa na malaika, salamu iliyopewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Basi ikitoka hapo akazaliwa.
Kwisha.
Alipozaliwa Farao akataka, yakawekwa hori la ng'ombe.
Akawekwa kwa hori la ng'ombe.
Farao akataka kuua watoto wadogo, akakimbishiwa Misri. Baada ya Misri tunakuja kumwona miaka 12 hekaluni. Baada ya miaka 12 anafanya muujiza wa kwanza, ako na 30 years na ametengeza pombe, maji ikawa pombe, watu wakalewa. Sasa hao wanaanzia kumjua Yesu akiwa tayari ametengezewa tu pombe, wamelewa. Hao wamelewa, watamuelewaje Yesu? Watuambie tumwamini.
Kweli hapo hivyo.
Kama the first miracle ni pombe, sina maanisha the first thing you know about Jesus ulikuwa kiroro. Utaniambia nini kuhusu Yesu? Mimi the first thing I know about Jesus ni kwamba alipozaliwa tu mama yake akawa anashutumiwa, anaambiwa dada yake Haruni, mama yako hakuwa mzinifu wala mama yako. Ni kitu gani hii umetuletea aibu? Umeleta mtoto wa nje ya ndoa. Mariamu hakuongea, akapoint mtoto aongee, mtoto wa siku moja.
Mtoto aongee.
Hata wakawa wanashangaa tuongeaje na mtoto wa siku moja? Naye mtoto akasimama akamtetea mama yake kwa kusema, mimi hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na amenifanya kuwa mjama, ni mheshimu mama yangu, na vile vile amenihusia sala, amenihusia zaka, na maadamu niko hai.
Madamu niko hai.
Hiyo ni siku ya kwanza. Muislamu anaanza kumjua Yesu akiwa one day old. After 30 years mtu anamjua kwa sherehe ya harusi, tena kama amelewa anakuja na kuambiwa mwenye umemjua kutoka anavalishwa nepi ya kwamba unafaa ujue Yesu. Kati ya Muislamu na Mkristo, Muislamu ndo anaweza kuambia Mkristo kuhusu Yesu. Yesu kwa Kristo hawana experience na Yesu.
Hawana chao.
And then the Bible says that Jesus only did his ministry for 3 years. Hao wanajua habari za Yesu for 3 years. We know the habari za Yesu from the time he was conceived in his mother's womb. Mpaka amekuja akinyanyuliwa na Mwenyezi Mungu bila kuuawa, tunajua habari zake. Hao wanajua ni 3 years. So 3 years experience with somebody na miaka yote na mtu. Nani anaweza kuambia mtu mwingine CV ya huyo mtu? Hiyo ni sisi ndio tunaweza kuambia muaminini Yesu kwenu Waislamu. Na ndio maana katika hii somo la dawa, one thing ambao nataka niweze kuambia ndugu zangu na dada zangu ambao mnaingia katika hii field ya dawa, hii field iko challenging. Utakasirishwa, utatukanwa, utachukiwa, but the message has to go there. Kitu ya kwanza lazima ukose kukasirika. Sio kwamba utakasirika, kwa ndani kasirika, lakini yule unayemhubiria siwahi kujua kwamba umekasirika. Because that is one point ambao wanatafuta. Or a turn off kwa ule mwenye hana dini. Kiona ushakasirika naona is not safe. Lakini kuudhiwa utaudhiwa, makufuru utayasikia. Hauwezi kwenda kumhubiria mtu amezaliwa miaka yote anajua Yesu ni Mungu, mwambie Yesu si Mungu, alafu you think it's just going to be easy for you. Utatukanwa. Mara ngapi tunatukanwa huko? Mara ngapi hata kuna mahali tunapigwa. Sio kutukanwa tu, mambo mengi tunayapitia. Kuna mahali hata tulitaka kuchomewa kwa nyumba In one country, kwa hizi nchi mingi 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 tu tumesafiri huko Afrika. When the war was in Central Africa Republic, wataka kutuchomea kwa nyumba kwa sababu walijua kwamba Waislamu wako hapo ndani. Lakini Mwenyezi Mungu amekuwa akitunusuru. Na wewe unapoenda katika field ya dawa, and this is what I was giving you an advice. Unapoenda in the field, kitu moja lazima ukuwe confident ni kwamba Mungu yuko upande wako. Mitume wote wa Mwenyezi Mungu pamoja na Yesu na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako upande wako. Ukweli uko upande wako. Don't be intimidated. Siwahi kutishwa na maswali mengi. Stand your ground. Kwa mfano hii ambayo nilikuwa nawaambia kwa saizi ya kwamba Mkristo anakuja kuambia uamini Yesu. Muulize vipi? Mimi namjua for over 30 years, wewe unamjua for 3 years. I'm the one to tell you how to believe in Jesus. Sio wewe uniambie vile mimi kuamini Yesu. Have that confidence. Na let it come from you. Nafikiri watu wengi sana huwa naona comments zenu na wengi huwa wananiambia kwamba ex-pastor unawezana nao Wakristo. Sio kwamba nawezana nao. I know who I believe in. Namwamini Mungu wa kweli, niko katika ukweli. Once you know the truth that you have in you, hata akuje na uongo gani itakusumbua nini akili? Whether you are prepared or not. We deal na ile ukweli unaojua. Forget about ile kasumba anaokuja nao. Wachana na ile kasheshe anaokuja nayo. Matusi yanayokuja nao weka kando. Just concentrate on the truth you know, na pikifikishia watu hiyo ukweli ambao unajua. Dawa will be very easy. Very easy. Hata upate shida na kwanza itakuwa ni raha. Najua wakati wengine huwa tuna enjoy. Hao msomaji na wale waadhiri wengine wanajua mimi nikikaa sana bila mic nakuwa mgonjwa. Hiyo ni kawaida tu. Kuna time nimepelekwa mpaka hospitalini kwa sababu nimekaa bila mic karibu wiki 3, nikapelekwa hospitalini wakipima hakuna kitu. Nikamwambia jamani, mic ndo nakosa. Na ni kweli Eastleigh nilikuja, nafikiri wote mnakumbuka, nimekuja Eastleigh nikikaa nikiwa nahubiri kwa kukaa kwa sababu nilikuwa mguu umekataa. Saa hizi nimeshaanza kuhubiri hubiri, nimesimama tena. Sio kwamba ndo nimemalizana na hospitali mguu ikarudi sawa, lakini I just know Mwenyezi Mungu ashaweka tiba yangu kwa dawa. Nikiwa mgonjwa, nipatie microphone ujue mambo yote imeisha. Bungoma walinijaribu kidogo, wakaniangusha kidogo, nimelala. Nilipoingia hivi ECD siku ya kwanza nikashika mic. Jana msomaji alikuwa anacheka, nikasahau kumeza dawa, nilisahau nilikuwa mgonjwa pa. Nilipoanza kuumwa kidogo mchana, nakumbuka oh, nilikuwa kwa dose.
Hukumeza dawa.
Nikaulizwa kwani hukumeza dawa? Ndio hivyo. Kwa hivyo Muislamu unapokuwa katika dawa, you have the upper hand. Malaika wote wako upande wako, mitume wote wako upande wako, Mwenyezi Mungu uko upande wako, na ukweli ni wako. What do you have to fear? Najua kuna mtu ashawahi kuniuliza, oh XP, how nitawezaje kuanza dawa? Nikamwambia anzia ile unajua tu. Hii ingine itakuja automatically, but start with what you know. Na huo ndio ukweli wa mambo. Hata kama ni ile kulu walao ahad, anzia hapo hapo. Mungu ni mmoja tu, afanani na kitu. Definitely huyu mtu anaweza kuja na hoja nyingi, but sikiza kitu anasema, then contrast na uchukue ile imani ulionayo, tauhidi unayoijua, Uislamu unaoujua, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unayemjua. Kwa mfano hii nilikuwa nawaambia jana, kwa mfano tu hii aya ya sura ya 4 aya 157 inakutosha Muislamu kumhubiria Mkristo bila hizo aya zote za Biblia ambazo nimekupa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakika wale wanaosema kwamba wamemuua Masihi Isa bin Mariam wamo katika shaka na jambo hilo na kisha wamehitilafiana. Sasa inakuwaje? Inakuwaje sasa wewe ukaanza kufikiria kwamba unahitaji aya nyingine? Hauhitaji, wewe muulize tu Mkristo yote, Yesu amekufa kwa kitabu gani? Whichever book he mentions, we mention the other one. Mwambie lakini hebu soma pale penye amekufa kwa Mathayo, utapata is a different thing from John. Tayari Qur'ani ishakutetea. Alafu sasa yeye unamwacha kwa kazi ya kuambia ni Yesu gani alikufia dhambi zake. Akwambia ni wa Yohana, unamwambia ah, mbona wa Mathayo anakaa kama kweli? Kwa hivyo wa Yohana ni muongo na mbona yuko kwa Biblia? Those contradictions when it comes there bado inakurudisha kwa wale pale kwa Qur'ani. Very easy. Nafikiri hiyo ni kazi rahisi, sio kwamba lazima uwe na maandiko sana. Anything ana quote, especially kwa crucifixion. Akikwambia alisulubiwa saa 3, just ask him ni kitabu gani. Akikwambia ni Mathayo, mwambie hebu tuangalie Yohana. Haitakuwa sawa. It's already a contradiction. Hata without any knowledge of the Bible, just know that there are four gospels ambazo ni Matthew, Marko, Luka na Yohana. Now all these four people have got four different stories.
kuhusu Yesu, about crucifixion.
About crucifixion.
Kwingine wanaweza kubaliana, lakini kwa msalaba kila mtu ana version yake, na so long as kila mtu ana version yake inakuwa wako contradicted. Alafu kitu kingine ya lazima ujue ni kwamba hao wote wakiandika ni waongo, kwa sababu they were not there, hawana habari. Hebu nisomee Matthew. Hiyo ni kitu ya kuambia pia Mkristo, mwambie habari alijuaje na hakukuwepo. Biblia inasema walihepa. Sasa walihepa, walipohepa walijuaje mambo ilikuwa inatokea? Na mnaona hapo dada yetu wakati wanafungua, "I've always have confidence and leave them a lot of yeah, confidence ndio first weapon." Dada yetu Hafsa Kirao na wengine wote. Confidence the first weapon katika dawa, kwa sababu unapokuwa tuna confidence, hajui kwani umekuja na nini, anashindwa, mbona huyu anakuwa na confidence hivi? Na unapokuwa na hiyo confidence, maybe hata hujui unataka kumwambia nini, lakini hiyo confidence yako tu ikawa tayari inamfanya yeye mwenyewe anajua kwamba wewe ndio una ukweli, na ni ukweli bado inabaki kwamba sisi ndio tuko na ukweli. Na msomee hiyo andiko,
Kitabu cha Mathayo.
nilikuwa sijakupa.
Yes, maanake sijajua nataka kusema nini.
Hapana, nimekupa andiko, lakini sasa nimeongea hapa nikasahau. Ulianza kufungua alafu ikanini. Hebu wasomaji, wasikilizaji, nikumbusheni nimesema andiko gani, kwa sababu hapa ndio kama maneno yamekuwa mengi nikasahau nilikuwa nasema andiko gani.
Hukunipa Mathayo. Wewe kunipa andiko yenyewe.
Tulikuwa naongea kuhusu nini?
Uniambia soma kitabu cha Mathayo. Ah.
Naam, ilikuwa ni about the confidence na kuna kitu nilikuwa nimetaka katika hii kitabu. Kama kuna mtu anakumbuka nini nimesema kabla aanze kuangalia. Kwa hiyo mambo yako mengi, mkimjua kuna mengi ya kuambia, ndio maana unaona kidogo sasa hiyo kidogo ikitoka inakuwa inanitoka inanihangaisha. But nakumbuka ilikuwa something to do with the hizi ni contradictions ambazo ziko. Anything unasoma kutoka kwa hizi vitabu, so long as inahusiana na crucifixion, hakuna ingine yoyote itaweza kubaliana nayo. Na hizi injili ambazo ziko hizo nne, alafu kuna zingine mbili. This is another thing that you should know. Kuna hizi injili nne ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
Luka
Alafu kuna zingine mbili. Na hizi mbili hizi ndio zinaaminiwa na Wakristo kuliko hizi nne. Na hizo mbili haziko official, they are very unofficial. Hiyo ni Galatians chapter 2 verse 7.
chapter 2 verse 7, Wagalatia 2:7, kitabu cha Wagalatia.
Wagalatia 2:7. Naam.
Kinasema mwalimu. Wagalatia.
Oh, ngoja sasa kabla tuende kwa Wagalatia. Asante sana ndugu yangu Asam, umenikumbusha.
Imepatikana.
Nilisema hawa waliokuwa wanaandika habari za msalaba hawakuwepo, na kwa kukosa kwao kuwepo wakawa wanaandika vitu ambavyo hawajui, na ndio maana walikuwa wanahitilafiana kwa sababu vitu ambavyo wanaandika havipo. Ilikuwa nimetaka usomee Mathayo 23:53.
Inasema 23 kitabu cha Mathayo 53.
Naam. Naam. Naam.
Inasema Mathayo 23:53. 50 nafika 39.
26:53.
26:53, sio 23:53.
Yeah. I think ni 26:53.
26:53 ambayo kwamba inasema twende polepole.
Naam.
Inasema, ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi baba yangu?
Unaona kuna mahali ni 26:50, hebu nisaidie Biblia. Kuna kitu kidogo inafikiri ni kama inanitoka, ambapo wanafunzi walitoroka. 56 hapo inasemaje? Ndio hiyo. Mathayo 23, nini, that is 26, 26 56.
26:56. Ambayo inasema 56.
Naam.
Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe.
Aha. Aha.
Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia.
Unaona Matthew chapter 20, hebu unajua nikisemea tu hapo kuanzia verse 54. Hao wanafunzi wakati walikuja kumkamata Bwana Yesu, hao wanafunzi wote wakakimbia wakamwacha. Na ndio huko kwingine sijui Petro akaanza kumkataa, na huko kwingine mambo mengine yakaanza kutokea. Kwa hivyo hii incidents zote zilizotokea kuanzia hapa in Matthew chapter 27, 26 verse 56 inasema wanafunzi wote walikimbia. Kwa hivyo mtu ambaye amekimbia anajuaje kilichokuwa kimebaki huku nyuma?
Inamaanisha whatever they are writing, whatever they are giving us is hearsay, rumors, habari za mtaani. Kwa Kiswahili ya kitambo, nikiwa bado naishi Kenya, ningesema mshenea mtaani.
Mshene, na kupanga mambo yao tu kuzua tu.
Wao wamezua mambo yao. Na kisha hata tukiangalia sana katika Biblia tunapata kwamba hii haikuwa ni mpango wa Mungu, ilikuwa ni mpango wa wakuu wa makuhani. Ndio walikuwa na mpango huu kama inavyotueleza katika
Mathayo hiyo hiyo ama?
sio Mathayo. Kuna mkuu wa makuhani ambaye alitaka Yesu, alikuwa anasema lazima mtu mmoja afe. Andiko hilo nitawekea kwa notes inshallah. Ni kama imenitoka tu kidogo, na pia naona muda wetu unakaribia. Sijui kama kuna mtu ana swali yoyote kabla sija wind up. Kwa hiyo tuna kama 10 minutes hivi kabla tumalize lesson ya leo. Lakini nawakumbusha tu tena kwa wote ambao mmeingia, kama tayari tunaendelea. Ukiangalia kwa comment section kuna link ambayo iko pale. Hiyo link ni ya WhatsApp group. Na hiyo WhatsApp group ndio tutakuwa tunatuma notes. Kama nilivyosema, inshallah notes za somo ya jana ambayo leo ilikuwa ni part 2 ya hiyo somo ya jana ambayo ilikuwa ni part 1. Notes ya jana na notes ya leo, alafu na notes ya kesho. Inshallah nitazituma kwa group asubuhi na mapema inshallah. Wakati wote mchana inshallah. Wacha niseme wakati wote mchana. Nitazituma kwenye group. Kwa hivyo huko kwenye group ndio utakuwa unapokea notes. Lakini hapa kwa live tutakuwa sasa tuna elaborate on what we have been received in the notes. Notes nitakuwa nawatumia mchana ile somo ambayo tutakuwa nayo usiku. So that unapofika kwenye somo tayari uko na idea zile verses, unakuwa na an open mind, unajua tunaelekea wapi. Na kisha hizo notes tunabaki nazo. So that hata kama una maswali na nini, when you receive the notes unaweza tuma kwa group, or kama kuna maoni pengine ungetaka kitu fulani tugusie, unaweza kutuma pale kwa group baada ya kuwa notes tushazituma kwa kila mmoja mwenye kwa group. Then jioni tunakuja tunaimalizia tu kwa kupitia zile notes na pia kuongeza. Unajua notes ile ni kwa shule tulikuwa tunaambiwa ile ni 25%.
Kidogo tu.
Na ile yangu ni 25, 50 ni yako vile utakavyo work on the notes na hii yenye mimi nasema.
Ni yako kusoma na kuelewa.
Kwa hivyo hiyo nafikiri itatusaidia inshallah. Pengine kama mna maoni tofauti unaweza kunielezea pale, au unaweza kuweka kwenye comment, au ukaweza kutuwekea kwenye group. Na kisha pia bado nazidi kuwakumbusha tu ndugu zanguni, najua kuna mambo sisi hatupendi sana kusema, especially mimi. Inapofika kwa mambo ya kwamba tumekwama kwa jambo hili na lile, mimi hushindwa kusema. Lakini kwa saizi kama kuna mtu na kamera huko, hata kama imezeeka, lakini kamera inaweza kusaidia kwa live za mchana. Hizi za usiku hazina shida kwa sababu natumia kompyuta, lakini huwezi enda kuzunguka kwa muhadhara na kompyuta hivi ukirekodi. Tunatafuta kamera. Kama tunaweza pata kamera, ishara itakuwa ni bora sana na mtakuwa mmetusaidia. Na kisha kuna namba ambayo huwa iko pale kila siku, kama unaweza kuchangia kwa ajili ya hiyo kamera ni sawa sana inshallah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Amin.
Jambo lingine, hii mtandao tunaotumia ili tuweze kuwa live wakati huu pia sio bure, kuna bado nafasi zinahusika. Kwa hivyo tunapoweka pale namba, ndugu zangu, sio kwamba ni ya kazi nyingine. Kama umejaliwa na Mwenyezi Mungu chochote kwa ajili ya kuchangia kazi iweze kuendelea, kwa ajili ya bundle, kwa ajili ya kamera, usione uzito kuweka kwenye ile namba ya M-Pesa au hata pengine kuwasiliana na mimi uweze kujua ni wapi ambapo unaweza kushiriki katika kusaidia kuwezesha sisi kuendelea kuwa live mchana, kuendelea kuwa live hata jioni hii. Naam, kuna ndugu yangu ashaipata ile ya Kayafa. Ni Yohana 18:14. Tumewekewa pale na Ambar Abdalla. Shukran sana ndugu yangu. Na vile vile itakuwa kwa notes kesho inshallah. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye hiyo andiko alikuwa hajaipata ya mwisho, ndio hiyo imewekwa katika comments. Hii hapa nafikiri wacha niwadiwekee kwenye display. Nafikiri mmeipata. Ah, sio hiyo. Kuna hii hapa. Naam, hiyo aya imeshaletwa na ndugu yetu Ambar J Abdalla. Nafikiri mnaipata pale kwamba nishawawekea comment. Ilikuwa ni comment, ametuma kama comment, but ndio aya ambayo tulikuwa tunatafuta. Kwa hivyo kama ninavyosema ni kwamba ndugu zanguni, hiyo support yenu ni ya muhimu sana. Mnapo support ndio tunaweza kuwa na uwezo wa kuweza kuendelea kuwa hapa. Hata kama una pesa, basi unapoclick ile like bado pia ni njia moja ya kusupport. Unaposhare hii stream na wengine pia bado ni njia moja ya kusupport katika njia moja au nyingine.
Sijui kama kuna yeyote ana swali kabla hatujaweza kuondoka. If you have any question, bado nasubiria hapo kwenye comment section. Na kama kuna mtu yoyote pengine ulikuwa hujajua habari zenye nasema kwamba tunahitaji, ni kwamba tunaendelea kutafuta kamera. Ndio maana hiyo maneno inapita chini ya skrini yako. Tunatafuta kamera kwa ajili ya kuwezesha shughuli yetu hii ya dawa. Live zetu siku hizi watu wanalalamika, mara haina sauti, mara inakatakata. Yote niliwaambia kwa sababu chombo nimekuwa natumia ilianguka wakati nikiwa kule Bungoma, na ilipoanguka ukiangalia skrini ya hiyo simu haiko sawa, utaona kuna unyeusi fulani imepita katikati. Hiyo nyeusi, hii ndio simu ambayo nimekuwa nikitumia katika kurekodi. So toka imevunjika hivyo imekuwa ni matata. Kila nikiangalia comments zetu kwenye baada ya live yoyote, inakuwa watu wanalalamika sana kuhusiana mara sauti, mara picha, visibility inapotea.
Visibility.
Ndio maana nikasema kwanza tuanze kuitafuta hii kamera, na naamini inshallah, kwa sababu nyinyi ambao tuko na nyinyi hapa kwenye YouTube haswa ndo wadhamini wangu wakubwa. Hiyo sitawaambia kwamba kuna wengine, nyinyi hao ndo wadhamini wangu wakubwa. Kwa kile kidogo ambao mnaweza kuwa nayo, kwa ile kingi unaweza kuwa nayo, tuchangieni ndugu zangu, tuweze kupata hizi vyombo vizuri kwa ajili ya live ya mchana pamoja na hii ya usiku. Na nafikiri kwamba wote tunafaidi katika elimu hii ambayo inapitika. Kuna mambo mengine nitaweza kuyasema, mengine pengine huenda nisiyaseme. Kuna mengine unayajua, kuna mengine huyajui, ukakuja kuyajua kutoka hapa. Na sisi wote hapa duniani ni wapita njia. Siku moja nitaondoka, pengine ndio sadaka yangu na waachieni. Na nyinyi pengine ile utakaochangia itachangia mahali pakubwa, watu watasilimu na nini, na watu watajua ukweli, na itakuwa sadaka tuljaria ambayo utakuwa umetoa ndugu yangu au dada yangu. Kwa hivyo natumai hiyo link ambayo iko pale kwa comment section, ile link ya kwanza, na kama pengine ulikuwa hujaipata hiyo link, naituma tena. Ukiangalia kwenye comments hapo utapata kuna link nimetuma tena, unaweza tumia hiyo link kwa ajili ya kuingia katika kwa group yetu ya WhatsApp. Huko ndo kutakuwa na notes za masomo yote ambayo tunatoa kama hii ambayo tumetoa leo, na hata hiyo ambayo inakuja kesho nitawatumia notes before jioni ifike, ili wakati napofika tutaweza kuwa na muda mzuri. Kisha ndugu yangu Hassan Dube, naona ujumbe wako na nimeiweka kwenye screen hapo kidogo, kwamba unaomba tungeanza mapema kidogo tupate elimu inshallah, shekhe wetu. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa leo, kwa sababu nilikuwa nimesha schedule kuanzia saa 4 mpaka saa 3 mpaka saa 4. Inshallah nawaulizeni kabla tujaondoka, tutoe hapo maoni, nikae kama nione nipate maoni yenu kabla niondoke, ili kesho nije nikiwa nimejipanga. Watu waliopo Nairobi na maeneo yake na hii bara ya Kenya, kuanzia Nairobi kuenda mpaka Makisumu na wapi kule, saa 2:30 ndio wanaingia kusali Ishai. Sasa kabla mtu atoke saa 3 kasorobo msikitini ili awahi kipindi, tukaona itakuwa ni bora tuanze saa 3 za usiku. Sasa cha kunieleza tu kama mko comfortable tuwe tunaenda zaidi ya lisali moja. Mkiwa mko comfortable basi kesho inshallah tukianza saa 3 tujue tumejiset tunaenda mpaka saa 3:30 au saa 5. Au mnaonaje wadau wa shughuli hii ambayo tunaendelea nao? Pengine mnipe maoni mawili matatu kabla sijaondoka kuhusiana na hiyo time. Na wale ambao hujajiunga na group, basi link ndio nimeituma na naituma tena. Hiyo link itakusaidia kuweza kupata kuingia katika group ambao utaweza kupokea notes za haya masomo ambayo tunayapeperusha kila siku. Naona Alo Kulo anasema I can see 9 people watching but 2 likes. I encourage everyone to like and share at least. Ni kweli sana ndugu yangu. Tunakuwa wengi lakini likes huwa hazipatikani kabisa. Hizo likes na kushare ni muhimu sana kweli ndugu zanguni. Ni muhimu kwa sababu kwanza inasaidia katika kurank ile information imepita hapa. Hata wale watu wengine wa Kristo kina nani, inakuwa kwamba wanaweza kuwa tagged wakajipata kwamba ime reflect, yani imeonekana katika zile suggested videos, na hiyo inakuwa njia moja ya kuwafikishia ujumbe ambao umepita katika channel hii inshallah. Kwa hivyo Sijui kama kuna lingine lolote, kama kuna mtu pengine ana swali angependa kuuliza. Kama halipo, nazidi tu kuwakumbusha kwamba tusisahau kulike, comment katika hii video, usahau hiyo link, na vile vile chochote unachoweza kuchangia kwa sababu ya bando ya kuweza kutuendelea kutuweka hewani, kwa mfano live zetu za mchana na live hii ya usiku. Ni ile kwa kusema kweli, ndugu zanguni, kama kungekuwa na bando la kutosha, mimi sioni shida hata kukaa na nyinyi masaa 6 hata 7, lakini hapa na wasiwasi ile bando yangu ya kuweka ya masaa mawili mawili au moja moja ikikata, inaweza kata katikati ya live stream na haitakaa sura, haitakaa picha nzuri. Kwa hivyo nafikiri nishaeleweka, nisije nikaongea sana ikawa ni kama naongea kuhusu bando tukasahau mambo na dawa. Sijui kama una lolote la kusema ndugu yangu Rashidi kabla tujaenda.
Mimi sina mengi ila ni wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, endeleeni kutazama Ibrahim XPTV. Mimi ni msomaji wenu hapa Eastleigh na bado ni msomaji wenu ndani ya hii live. Naitwa Bashir. Asante sana. Tuendelee kuwa pamoja. Kila mtu tu like, tujaribu tutafute friends wa like ndani, tuongeze idadi. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatupa shifa, atatunusuru na pia atatupea elimu na kuzidi kukumbana na hii maisha. Sababu tunaishi katikati ya Wakristo. Tunaishi ndani, lakini tunakosa mawili au matatu ya kuwaelezea. Unajificha, unaona aibu kwa venye mwalimu amesema, usione haya. Kuwa courage na kenye uko nacho, hiyo kidogo, hiyo alifu yenye uko nayo. Hiyo sura moja Suratul Fatiha, hiyo sura moja Ikhlas ambayo inasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, hajazaa, hakuzaa wala hakuzaliwa. Stick kwa hiyo kitu peke yake, maana inakumba mada mingi sana. Ukisema Yesu mwana wa Mungu, Mungu hana mtoto. Yesu Mungu, Mungu hana mfano wake. Ndani ya hiyo kul huwallahu ahad. Nimeshukuru. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hiyo alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo ndugu zanguni wote ambao mmehudhuria kwa siku ya leo, it has been nice hosting you around and nafikiri kwamba tunafaidi katika elimu hii. Please msisahau kunipatia maoni yenu. Mnaweza tumia WhatsApp au hata kwenye comment section, lakini WhatsApp is much better. Maoni yoyote, iwe ni ya kunijenga, iwe ya kunieleza pale napoteleza, na si hapa tu, najua mnaona pia zile za mihadhara. I'm not perfect, kuna mahali ninakosea pengine, pia kujulishwa hivyo ni vizuri, so that tunaweza kurekebisha kwa ajili ya faida ya kuweza kufanya dawa at the best of our knowledge. Yaani hapa tunatafuta kwamba dawa ifanyike vizuri, na ikishafanyika vizuri ni kwamba Uislamu unatangazwa vizuri inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuonane tena kesho inshallah.
Insha Allah.
Usiku mwema kila mmoja.
Shukran.